E bwana, mtanange umetamatika kutoka Benjamin Mkapa hapa. Kongo ameibuka na ushindi wa mabao 2, Tanzania 0, na Tanzania akiwa nyumbani ameshindwa kutetea alama zake. Lakini mchezo wa mwisho uliopigwa kule Kongo kabla ya huu, Tanzania alijifunga goli moja na kuwapa alama tatu. Hivyo katika kundi lile Kongo anaendelea kuwa kinara pale kileleni. Nipo na shabiki wa Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, anaeleza nini kuhusiana na mchezo huu? Ungana nasi. Mambo vipi?
Safi vipi?
Safi, kwema?
Kwema kwema.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Ehe, vipi mtanange umeuonaje?
Mimi nimekuja kuangalia mechi, nimeenjoy mechi, tumepata tulichostahili. Kwa sababu mchezo wa mpira tutaka kumlaumu, utamlaumu kila mtu. Ila kwamba kiukweli sisi kusema tunataka pointi kwa Kongo, tunataka tukompete na Kongo, sio kweli. Labda tu siku itokee tumeamka vizuri tupate matokeo, lakini kiukweli sisi safari ya mpira bado tunayo ndefu. Ya, sisi safari ya mpira bado tunayo ndefu. Na mimi na mtu yoyote usimlaumu, utamlaumu Ali Salim, utamlaumu sio Mzize. Sisi hatuna, bado hatujafika huko ambako wamefika wenzetu. Tunaona pale nani Mashakelia anafunga goli mbili. Mashakelia za Mashakelia. Sisi hapa tumeona Kongo wanacheza kitimu. Tanzania tumeona watu wanacheza mpira mmoja mmoja. Hapo huwezi kukompete nao watu. Mpira sio ngumi kwamba anacheza mpira mtu mmoja tu. Sina mangano, tuna mangano yote Samatta, tuna mangano yote Kibu anakuwa na mpira, support hana. Kwa hiyo sisi kuna sehemu bado tuna feli. Mzize watu wanamlaumu Mzize, lakini Mzize kachoka, hajaamka vizuri leo. Nani mwingine unaye kama Mzize, nani mwingine unaye? Hatuna. Kwa hiyo sisi tuangalie wapi tunakosea kwenye mpira, lakini tukitaka kila siku na hamasa tufike mbali sio kweli. Viongozi wetu nafasi wanayo, hizo hela za hamasa. Mimi ushauri wangu mimi kama mshabiki, hizo hela za hamasa hizo watoke wafanye vitu vingine vya mpira. Mpira sio kukurupuka kama hivi leo upate matokeo leo na kesho, sio kweli. Yeah.
Okay, sawa, lakini mpira umeonekana kupiga mpira mwingi sana leo kipindi cha kwanza na kipindi cha pili dakika za jioni kupoteza mchezo. Hii imeashiria nini?
Kongo walikuja wakatuonyesha sifa kwamba kama tunawaweza, ila tulikuwa tuwaweza, lakini ukiona kile anachofanya Kongo alikuwa anafanya kitu sahihi. Wakama kuna goli wanafika kweli golini. Mimi yani kwamba kiukweli Kongo sisi bado kukompete nao bado dada. Bado kabisa.
Leo amepunguza kama goli hivi, mara mwisho alipiga goli 3 hapa.
Ya, tumejitahidi, yani kiukweli tumejitahidi na sijui nisemeje, ila kiukweli nao pia wametuheshimu na kuna wakati pia kama tu wameamua kutuonea huruma, lakini sisi wangetaka tufunge goli 3 4 wangeweza kutufunga. Mimi nakwambia kweli. Kiukweli kimpira kabisa ukiangalia, yani Kongo nenda kaangalia mpira. Tanzania anapiga pasi nyingi lakini shot on target hamna. Sijui kwamba hatuna, lakini wao Kongo kile kitu wanacho wao. Kwa hiyo wamedeserve kupata matokeo na wamestahili kupata matokeo mastahili. Yeah.
Pengine kuna nafasi bado za wazi kabisa zinaonekana, kwa mfano kama nafasi tunaona ya Msuva, lakini pia Aishi Manula golikipa.
Yeah, of course, lakini sasa Aishi Manula kiukweli mpaka sasa hivi Tanzania hii kwamba kipa kumekabisha Aishi Manula hakuna. Lakini hana mechi za kimashindano. Huwezi ukamwita mtu ambaye hana mechi za kimashindano. Bora sisi hata Salim mwenye anakaa benchi Simba. Yeah, yani bado sisi tuna ufinyu wa wachezaji Tanzania. Bado tuna ufinyu wa wachezaji na bado hata wachezaji wanapata nafasi wasirizike, wapambane. Wasije kukaa Simba na Yanga bila kupata nafasi. Waende kwa timu nyingine kupata nafasi, sababu timu Tanzania tuna shida na wachezaji. Tuna wachezaji wachache sana Tanzania hii. Ukiangalia Kongo sisi watatu wawili ambao wanaweza Afrika. Wote wanaweza Ulaya huko. Kwa hiyo sisi Tanzania tujitoe, tupambane, tupate nafasi tupambane.
Nafasi unaiona sasa Tanzania kwenda kuqualify katika ile group?
Tunaweza tukipambana tunashinda tukipambana, sababu kuna mechi ya wale nani watu tunaweza Tunashinda tukipambana, tunashinda tukipambana tunashinda.
Guinea na Ethiopia.
Ila kiukweli timu ibadilike. Timu ibadilike. Na waite watu kwa sababu hata Msuva nafasi anao Msuva kucheza, kwa sababu hamna mtu akumweka benchi Msuva. Hata Manula anaweza kaza Manula akacheza Manula kwa uzoefu akacheza mechi Manula. Hamna kumweka benchi pia. Yaani si bado kuna sehemu tunakosa, alafu tunatafuta siasa ambazo zina maana. Kiukweli kuna sehemu tuna feli. Kuna sehemu tunafeli. Lakini viongozi bado nafasi wanayo, wapambane kwa hilo.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante, asante.